Wangu wa Pwani Sheikh Hamis Abbasi Mtupa, katika jumla ya maneno aliyoyasema, wailu lilmutaffifina, hapa ndo ninapokata mate mimi. Wanachuoni wanasema tatfifi ziko mbili, na wengi tunaitazama tatfifi moja. Kuna tatfifu mizani na tatfifu ahwali. Kuna watu wanapunja vipimo katika biashara wao, wakienda kununua wanataka kuhakikisha wamepimiwa ipasavyo. Shida wao wakija kupima. Hii ni tatfifu mizani, si jambo langu mimi hapa kwenye tatfifu ahwali. Kuna watu wanapenda kuheshimiwa, lakini wao waheshimu wenzao. Kuna watu wanapenda wazazi wao wathaminiwe, lakini hawathamini wazazi wa wenzao. Kuna watu wanapenda mashehe zao wapendwe, wathaminiwe, mashehe wa wenzao hawawapendi. Tatfifu ahwali, na ndiyo shida ya Waislamu katika tatfifu ahwali. Mimi shekhe wangu Shekhe Ali Muhidini, Shekhe Jongo nawapenda na natamani kila mtu awapende, lakini nikimuona Shekhe Said Jafar, shekhe wa wengine, mimi namdharau, anakijua ni yani aheshimiwe shehe wangu mimi tu, bali wengine wamefika wakati wanataka waheshimiwe wao, wao wanajua kila kitu, hakuna kitu wasichokijua. Huo ni uibilisi, na siombi radhi kwa lugha hii. Haiwezekani tusiheshimiane. Katika jumla ya shida zinazotupata leo hawa kina Gen Z, niseme ukweli walimu zangu hapa, nitaomba radhi, lakini sina maana sitosema, naomba radhi afu nasema kama vile hashakum si matusi, dalili mzee atakutukana, anasema hashakum, hashakum si dalili, unajua ukisikia hashakum si matusi atakutukana. Walimu mashehe, mnatutengenezea wanafunzi majeuri. Shekhe anakaa darasani anafanya kazi ya kutukana mashehe wengine, wanafunzi wanapokea ile. Hawa walimu wanaotukanwa na wanafunzi, chanzo nani? Ni sisi walimu tunasababisha mashehe watukanwe. Unashindwaje kustiri shekhe mwenzio usimtukane? Hata kama umejua kweli kasema inna lillahu, ndio kaishia hapo. Si fanya hukumu imedondoka tu hiyo dhama, alikusudia hii, unaona hii imedondoka, fanya hivyo. Alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, siku zote mtoto ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayolelewa nayo. Baba akiwa Nyamitusi, tutarajie tutapata watoto Nyamitusi. Ile shadhu inatokea tu. Kwa mimi ombi langu wakati nawakaribisha wazee wangu, kwa sababu mimi ndio mratibu wa shughuli na sihesabiwi dakika na nikikaidi nakufa. Jambo lenyewe nimebuni mimi. Hakuna kunaambia mwisho hapa. Anaangalia atakunambia mwisho Sheikh Jongo. Mimi ndio nimeasisi na mimi ndio nimekuleta huku. Almuhimu na kuombeni walimu zangu, wazee wangu, na hasa sisi walimu vijana. Hawa wazee hawana mambo haya. Sisi walimu vijana, zile mbwembwe za kutaka kuonekana wewe shehe kuliko wengine. Yule kijana hajui chochote, yani ndio shehe yule. Na pengine hujawahi kuulizwa swali, unasema alinipigia siku moja simu akaniuliza nini hukumu ya kula kumbikumbi. Yule anajua kitu yule. Hizi habari gani walimu jamani? Na kama mashehe muliulizana si ninyi, kwa nini lisibaki kwenu? Yaani unataka kuambia watu wewe usiulizwe. Na pengine pia ulibutua jiwe, pengine ile jibu lenyewe unatoa silo. Maana kuna bwana mmoja alikuwa hodari wa kusema sema mashehe, Mungu akamkirimu mtihani siku. Tukio limetokea Bokorani Toni. Hakika mwanafunzi kasoma Aljadidu, kaona neno alminsharu, akalitafuta mwanafunzi, kauliza wenzake wote wamesahau. Akaenda akamuuliza shekhe, shekhe, kuna neno alminsharu, nini maana yake? Yaani wewe vitabu tulipofika vinakushinda alminsharu, hii minsharu si nini? Anatafuta ongope tena. Nini bwana?
Nini nini nini? Chura wa maji chumvi. Alminsharu msumeno. Akasema nini? Chura wa maji. Yale matusi ya kuwatukana, Mungu kamfunga ulimi wake kukijua kitu kidogo tu. Alminsharu msumeno kaita chura wa maji chumvi. Na kuombeni sana, hasa sisi walimu vijana tunaharibikiwa, tunafuatilia, tunaona namna gani wanafunzi walivyokuwa na matusi ya kuwatukana mashehe wengine. Mheshimu shehe wako, heshimu na mashehe wa wenzako. Heshimu nafasi yako ya ushehe, basi waheshimu na wenzio. Kama unavyotaka kuthamini na wewe thamini wenzio, wa kama tadinu tudanu. Mtaniwia radhi, njoo nakupa maiki, hao wazee watachaguana nani anaanza nani anamaliza. Mimi siwezi kuwa maiki. Utajua mwenyewe, mimi nageuka na.